Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na jambo kubwa ambalo linakwenda kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba, ambapo ikumbukwe Simba tayari wameshakamilisha sajili za wachezaji tofauti tofauti. Kilichobakia kwa sasa ni kwenda kuwatambulisha wachezaji hao ili mashabiki wa klabu ya soka ya Simba waweze kuwafahamu wachezaji ambao wamesajiliwa na klabu ya soka ya Simba. Sasa fahamu kwa upande mwingine mpaka sasa klabu ya soka ya Simba imekamilisha usajili wa wachezaji watatu wazawa na imekamilisha sajili za wachezaji watano wa kigeni. Kwa hiyo tunaona Simba mpya ni Simba ambayo itakwenda kuwa tishio kuelekea katika msimu ujao. Sasa jambo kubwa ambalo linakwenda kutokea ndani ya klabu ya soka ya Simba ni kwamba Simba wanakwenda kuanza kuwatambulisha wachezaji wao. Kwa hiyo mpaka sasa tunashuhudia Simba Sports Club wamemsajili mchezaji Lameck Lawi, beki wa kati kutokea Coastal Union Tanga, na beki huyu Simba tayari wameshamtambulisha. Lakini mchezaji mwingine mzao ambaye amekamilisha usajili wa kujiunga na klabu ya soka ya Simba ni Yusufu Kagoma kutokea katika klabu ya soka ya Singida Fountain Gate, ambapo Yusufu Kagoma amekubali kujiunga na klabu ya soka Simba na tayari amesaini mkataba wa miaka miwili. Kwa hiyo Simba huenda wakamtambulisha Yusuf Kagoma. Lakini Omari Omari, kiungo mshambuliaji huyu ambaye alikuwa akikipiga katika klabu ya soka ya Mashujaa, naye pia amefanikiwa kusajiliwa na klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo huenda Simba wakamtambulisha Omari Omari. Ukiachana na wachezaji hao wa kizawa, sasa turudi katika ile orodha ya wachezaji wa kigeni ambao mpaka sasa tunavyoongea wamekamilisha usajili wa kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Nyota wa kwanza ni kiungo Debora Mavambo. Debora Mavambo ni kiungo haswa, ambapo kiungo huyu Simba Sports Club wamefanikiwa kumsajili, ambapo mchezaji huyu tunaona alikuwa akicheza nchini Zambia, ambapo kwa upande mwingine ni miongoni mwa wachezaji ambao Simba wanaamini katika lile eneo la kiungo basi atakwenda kufanya jambo kubwa, kwa sababu Debora Fernandez Mavambo alikuwa akipiga katika klabu ya Mutondo Stars, na kwa upande mwingine mchezaji huyu anahudumu katika eneo la kiungo mkabaji. Ukiachana na kiungo huyu ambaye Simba wamemsajili, nyota mwingine ambaye Simba wamekamilisha usajili wake ni Steven Mukwala. Huyu ni mshambuliaji kutokea katika nchi ya Uganda ambaye alikuwa akikipiga katika klabu ya soka ya Asante Kotoko. Alikuwa na ofa nyingi, lakini ameamua kukubali kujiunga na klabu ya soka ya Simba akiamini Simba ni klabu kubwa barani Afrika. Lakini mchezaji mwingine ni winga mshambuliaji Joshua Mutale, ambapo Joshua Mutale ni winga kutokea katika nchi ya Zambia ambaye alikuwa akicheza katika klabu ya soka ya Power Dynamos, na mchezaji huyu tunaona amefanikiwa kujiunga na klabu ya soka ya Simba, na hivi tunavyoongea wachezaji hao watatu wapo nchini Tanzania na tayari wameshasaini mikataba ya kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo huenda mmoja wapo naye pia kati ya hawa akatambulishwa Msimbazini. Lakini ukiachana na mchezaji huyu Joshua Mutale, basi kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba imefanikiwa kumsajili kiungo mshambuliaji Jean Charles Ahoua, raia wa Ivory Coast mwenye miaka 22 aliyekuwa akikipiga katika klabu ya Stella Ajemi ya pale nchini Ivory Coast, ambapo kwa upande mwingine mchezaji huyu anaofahamika kwa jina Jean Charles Ahoua anatajwa kwenda kuchukua nafasi ya Mwamba Lusaka. Ukiangalia alikuwa na msimu mzuri sana kwa sababu ameweza kufanikiwa kutoa tuzo ya mchezaji bora Ivory Coast akifunga mabao 12 na kutoa assist 9. Huyu ndiyo Charles Ahoua, mchezaji ambaye Simba wanaamini atakwenda kuwa mrisi sahihi wa mchezaji Clatous Chama. Lakini vile vile Simba imefanikiwa kumsajili kiungo mchezeshaji namba 8, yani box to box midfielder Augustine Okejepha kutokea katika nchi ya Nigeria, ambapo kiungo huyu tunaona kwa upande mwingine alikuwa akikipiga katika klabu ya soka ya River United ya pale nchini Nigeria. Kwa hiyo huenda Simba wakamtambulisha mchezaji huyu. Lakini bila kusahau nyota wa mwisho wa kigeni ambaye Simba wamekamilisha usajili wake, beki ya kushoto kutokea Burkina Faso Valentini Noma, ambapo mchezaji huyu pia ana umri wa miaka 24, ambapo tunaona alikuwa akicheza FC Santi Lupopo ya pale DR Congo. Ni fullback ambaye anajua kupandisha majaro kweli kweli. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine, hiyo ndiyo orodha ya wachezaji wa kimataifa ambao Simba wamekamilisha usajili wao, ambapo mchezaji wa kwanza ni fullback Valentino Nom, mchezaji wa pili ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Agustine Okejepha, mchezaji wa tatu ambaye Simba wameweza kukamilisha usajili wake ni Joshua Mutale, mchezaji wa nne ni Jean Charles Ahoua, mchezaji wa tano ambaye Simba wamekamilisha usajili wake ni mchezaji Steve Mukwala na mchezaji wa sita ni Debora Mavambo kwa upande wa wachezaji wa kigeni. Kwa hiyo tuambie eneo la comments, je, Simba Sports Club katika hiyo orodha ya wachezaji ambao wamekamilisha usajili zao, je, kwa upande wako ni mchezaji gani ambaye unatamani kumuona akiwa wa kwanza kutambulishwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi? Comment katika comment, kama bado hujasubscribe, subscribe channel yetu. Bye bye.